Sakata la dawa za kulevya bado lipo kwenye vichwa vya habari na leo linatokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa waliofika mahakamani hapo au waliofikishwa mahakamani hapo ni Agness Masogange, Video Queen, ambaye amekuwa akitokea kwenye video mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava. Agness Masogange amefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza toka alipoingia kwenye sakata hilo la dawa za kulevya na kushikiliwa na polisi Dar es Salaam. Baada ya kufikishwa mahakamani hapo, ameachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na hatotakiwa kusafiri nje ya Dar es Salaam. Kesi yake imeahirishwa mpaka Machi 22 mwaka 2017.
Say hi.
Wanauza kesho.